Haya yote nimefanya kwa ajili yako mke wangu pamoja na mtoto.
I know babe. And tunajua kabisa unajali kuhusu sisi. Na tunajivunia kuwa na wewe katika maisha yetu. Tunakupenda zaidi ya unavyofikiria.
Vipi, mtoto amepapenda?
Amepapenda, tena amepafurahia sana. Maana najua yuko sehemu salama.
Sawa. Kitu kingine mke wangu, please nakuomba usije tena ukaanzisha jambo lingine. Sawa? Kwa sababu mke wangu kuna vitu ambavyo unaweza ukavihitaji nikashindwa kufanya kwa ajili yako. Kama hapo unaona gharama ambazo nimetumia. Hizi gharama tungefanya vitu vingine vingi tu.
Kwani baby, si umefanya kwa ajili ya mtoto wako? Au kuna jambo lingine la muhimu zaidi ya huyu mtoto?
No babe, sina maana mbaya. Lakini mke wangu unajua kabisa sasa hivi tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya mtoto wetu ajaye.
Sawa babe, mimi nimekuelewa.
Okay, basi mimi nafikiri mke wangu mimi niende ofisini kwa sababu leo na kazi nyingi sana za kufanya.
Sasa njoo mwage mtoto.
Haya. Mwanangu wewe. Baba yako anaenda kazini, ubaki salama mtoto wangu. Nakupenda sana. Ubaki na mama salama. I know mwanangu umepafurahia hapa, kwa hiyo hautamsumbua tena mama. Haya mwanangu, ubaki salama. Nakupenda. Mke wangu. Basi ubaki salama.
Basi sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu kingine, tembea tembea humu ndani, tembea tembea nje ili pia uzoee mazingira, sawa? Yeah, usikae sana sehemu moja, tembea tembea huku, angalia nje mazingira, pia zoee. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu nawe peke.
Mtumishi. Sio mbali napo kwenye kituo cha bodaboda. Atakuleta tu. Haya. Karibu mtumishi.
Asante sana. Hongera sana. Naona Mungu anaendelea kubariki uzao wa tumbo lako.
Ndiyo mtumishi, nashukuru sana Mungu. Ila tu uchovu kidogo kidogo.
Hongera kwa makazi mapya. Pia hongera kwa kufuata maagizo ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko sadaka.
Umefanya vizuri kutii neno la Mungu. Hongera sana.
Nashukuru sana mtumishi. Na ndio maana nimekuita hapa ili ufanye maombi ili kuvunja madhabahu ambayo yako hapa na ukaweza kutuachia baraka zote.
Ni jambo jema kama mtumishi wa Mungu kuweka wakfu kwenye ile eneo na katika ardhi hii, ili ardhi ikawa ni ardhi ya baraka kwako kiuchumi, kiuzao na kila eneo kwa ujumla ukafanikiwa.
Amina sana mtumishi.
Pamoja na hayo inabidi utoe sadaka. Na kwa nini utoe sadaka? Hii ni ardhi mpya. Ukisoma wana wa Israeli walipokuwa wanaingia katika ardhi mpya kumiliki na kutawala, cha kwanza walichokifanya kikubwa, mbali na kuanza kuimba na kushangilia, walitoa sadaka. Sadaka inakupa nguvu ya kumiliki, na hii sadaka itakuwa sadaka kubwa zaidi. Kwa nini iwe sadaka kubwa zaidi? Huwezi kujua ardhi hii kama kulikuwa na madhabahu mengine. Unapotoa sadaka namna hiyo, hiyo sadaka itanyamazisha kila madhabahu na kila roho zingine zitakimbia. Alafu ardhi hii yote na mji wote tutaweka wakfu kwa Mungu, na kila kitu hapa itakuwa chini ya utawala wa Mungu.
Sawa mtumishi. Kwani hiyo sadaka kubwa ni kama shilingi ngapi hivi?
Sadaka kubwa ni ile sadaka inayouma, ni ile inayotoka ndani. Biblia inasema walipanda kwa machozi, lakini wakavuna kwa kelele za furaha na shangwe. Hiyo ndio sadaka kubwa.
Basi sawa mtumishi, hilo halina shida.
Nafurahi. Sasa sadaka hii itabidi umwambie mume wako. Najua inawezekana kwamba hujajipanga sadaka kubwa, lakini kwa jinsi ulivyojipanga utaipokea ya leo. Lakini sasa hii sadaka kubwa, kwa sababu ya kuweka wakfu mji wote, itabidi umshirikishe na mwenzako, na ikibidi hata siku hiyo itakuwa vyema kama naye atakuwepo.
Amina sana mtumishi.
Naomba niombe niachilie baraka mahali hapa. Baba, ni asante. Asante kwa kunipa neema ya kuwepo kwenye nyumba hii Bwana, mji huu mpya. Asante juu ya mtumishi wako huyu ambaye Mungu imekupendeza, umempa mji huu, umempa ardhi hii, umempa nyumba nzuri. Baba, natamka neema na baraka juu yake. Neno lako linazungumza kwenye Kumbukumbu kwamba utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usimsahau Bwana Mungu wako. Nami ninaomba Bwana asikusahau kwenye mapato yake, asikusahau kwenye anachopata chochote, asikusahau. Akutangulize kwamba yeye ni Mungu ambaye ulistahili kupewa kila kitu unachokihitaji, maana vyote alivyo navyo vinatoka kwako Bwana. Ninakushukuru, endelea kumtunza, endelea kumpigania Baba. Ninaomba uzao wake ukaongezeke kwenye nyumba hii Bwana, wacha akaenee mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Nenda kamzidishe kwa mema Bwana. Kumbuke na mama yake huko aliko Bwana. Mbariki Bwana, mpe kibali kwenye kazi, katika jina lako lenye nguvu na uweza, amen.
Naomba nikuletee sadaka mtumishi.
Unafanya vizuri. Mungu akubariki sana. Oh, Baba, ninashukuru kwa sadaka hii. Wacha inene baraka kwenye nyumba hii, mazidisho ya ajabu yakatokee katika jina lako lenye nguvu, amen. Barikiwe sana.
Kwani mtumishi, Siku nyingine ukija tena hapo utakuwa umepasahau.
Hapana,
Basi nilikuwa naomba unakuja mara kwa mara, maana kipindi hichi nahitaji maombi sana.
usijali, huo ni wajibu wangu. Lazima nipite kila mahali kueneza habari ya ufalme wa Mungu.
Basi sawa mtumishi, Mungu akubariki sana.
Ninashukuru sana. Mungu akubariki, Mungu akupe mambo mazuri kwenye mji huu. Amen. Heri mtu yule asiyekuwa na shaka nami. Salimia mumeo.
Sawa mtumishi.
Amen.
Na kweli shoga yangu, hatimaye umefanikiwa, ni jambo la heri.
Mungu tu amenisaidia shoga yangu.
Hongera.
Asante. Vipi wewe na pato wako mnaendeleaje huko?
Hivyo hivyo tu ndugu yangu, tunaishi.
Haya bwana, ukipata muda uje nitakuelekeza.
Haya sawa, hamna shida, nitakuja maana si unajua huku mambo yangu hayajakaa sawa, kila siku hivyo hivyo tu.
Haya, nakupenda shoga yangu.
Haya poa BFF. Pole na kazi, karibu.
Asante.
Hivi unajua baby, sasa hivi mtoto hata anisumbui kama alivyokuwa ananisumbua zamani.
Hawezi kukusumbua, atakusumbuaje sasa? Hawezi, nyumba yenyewe nzuri kabisa hii. Afu unajua babe, hii nyumba ni kama nzuri zaidi ya ile ambayo tulikuwepo.
Kweli?
Au unaonaje? Na hilo swala lako la wewe kuchoka, unajua niliwaza pia. Kwa sababu mke wangu sasa hivi kwa hali uliyoko nayo sasa hivi inakubidi upumzike tu. Usifanye kitu chochote wala usifanye kazi yoyote ile ngumu. Kwa hiyo nikawaza sana mke wangu. Na unavyopenda kudeka sasa.
Amna bana, sio kwamba napenda kudeka. Unakuta tu nimechoka, mwili umechoka. Hivi unadhani kubeba mimba mpaka ifike hapa ni kazi rahisi eh?
Mimi nitajuaje kama sio rahisi au ni ngumu? Mimi sina experience kama ni rahisi je.
Nitakupa siku moja ujaribu wewe.
Mke wangu. Vipi jikoni leo? Tunakula nini?
Kwa nilivyochoka, si bora tukanunue tu.
Yaani unamaanisha babe kwamba tutakuwa tunanunua chakula kila siku?
Kwani si nimekwambia nimechoka mume wangu. Huoni hata hali yangu hii. Si ukinunua kwani kuna shida gani eti?
Kila siku tutakuwa tunanunua chakula kweli mke wangu. Alafu nimewaza kitu kimoja mke wangu. Unajua sasa hivi hauwezi kufanya kazi yoyote ngumu wala kazi zozote. Sasa hivi unatakiwa upumzike tu. Sasa nafikiri tupate backup ambayo itakuwa inakusaidia kazi zote za hapa nyumbani. Yaani for real mimi siwezi kula barabarani kila siku. Yaani siwezi kula chakula cha kununua kila siku. Sometimes na wish kula chakula cha nyumbani. Lakini sasa tukiwa tunakula chakula cha barabarani kila siku haipendezi mke wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafute backup ambayo itakusaidia na itafanya kazi zote za hapa nyumbani. Hata kama akiwa anakuja na kuondoka. Wewe unaonaje?
Ni wazo zuri, maana mwenyewe hatua nilofikia, yaani hadi kuna kazi nashindwa kufanya. Nachoka.
Ndio maana nikasema inabidi tupate backup. Kwa kazi yako itakuwa ni moja tu. Kupumzika na kufanya mapenzi.
Nitamuumiza mtoto.
Mtoto anaumiaje sasa?
Wakati hilo swala kwa wajawazito ni swala la muhimu sana. Unajua serious babe, swala la wajawazito ni muhimu kwa hiyo sekta. Sababu inamsaidia pia mjamzito kwa sababu ya kuongeza.
Kweli?
Real, I'm telling you.
Haya bwana.
Naomba chocolate.
Bwana.
Kidogo mama.
Kidogo.
Ah. Kidogo.
Nakushikia.
Sasa mbona hivyo?
Ndio ung'ate kubwa hivyo.
Sasa ni kubwa naye.
Ila ni pazuri shoga yangu, hongera.
Wewe naye, mbona pa kawaida tu? Au unanichora?
Kweli hivi unajua, nawaza ingekuwa ndo mimi hapa namwambia yule kivuruge wangu kwamba nataka tuame, sijui hata angenifanyaje, yaani angenirudisha kwetu wallahi.
Ah, wacha we.
Kweli usicheke Clara. Hivi unajua wewe unatakiwa umshukuru sana Mungu eh? Maana umepata mwanaume anakusikiliza, anakujali. Maana mimi hapa mwanaume wangu kivuruge swa, yani pasua kichwa. Sijui hata aliumbwa na udongo gani yule bwana.
Unajua mimi naamini wanaume wote ni waelewa. Yaani ni vile tunavyoishi naye. Lakini kwa huyo pato wako hapana kwa kweli.
Ndio hivyo sasa, hebu fikiria ndio ungekuwa unakaa naye ingekuwaje?
Ila mimi naamini ukishika mimba wewe, yaani atatulia kabisa. Hicho kisirani chake chote kwisha.
Hilo nalo neno. Lakini sasa shida hataki kwenda hospitali. Yaani ananikwaza.
Kwani hujaambia kama umeenda hospitali?
Naanzaje kumwambia hizo habari? Maana najua kabisa nitakuwa nimeibua matatizo mengine.
Wewe sijui unamuogopaga au nini? Wow, mume wangu.
Hi babe.
Hai.
Umeshindaje?
Salama, nimekumisi.
I miss you more.
Umeniletea zawadi? Wow. Umeniletea nini?
Ah, no, usifungue.
Ah, bana mimi nataka kuona.
Usifungue, utafungulia ndani bana.
Aya, basi sawa.
Ila hakujua babe, usifungue mpaka ni twende ndani.
Aya, sawa.
Okay.
Basi endelea kuongea na shemeji yako hapo nikakuwekea maji ya kuoga.
Oh. Ah, hamna shida.
Kamila anakuja.
Ah, Shem vipi habari?
Salama, unaendeleaje? Wewe. Nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu? Eh? Watu tumehama kwa sababu hatupendi usumbufu. Na kimekuleta nini? Na hapo umepajuaje?
Brayden, unajua unajisaulisha eh? Clara mimi ni rafiki yangu na kila mipango yake mimi naijua. Kwa hivyo hapa nimekuja kwa sababu ya kumuona yeye na sijaja kwa ajili yako.
Nisikilize wewe. Sawa. Acha unafiki, wewe ni mnafiki. Unakuja hapa unajifanya unakuja hapa kwa sababu ya Clara. Unakuja hapa kwa sababu ya mambo yako binafsi. Na najua hilo. Macho yako yenyewe yanaonyesha unatutazama kwa wivu. Mtoka kwangu.
Hayo umesema wewe Brayden. Alafu mimi siwezi nikamuonea shoga yangu wivu kwa hivyo vijizawadi unavyomletea. Mara ngapi mimi nimekupa zawadi tukiwa kwenye mahusiano? Tena za gharama tu. Nimekununulia saa za thamani. Aya, sasa hivi nikikwambia unilipe utanilipa?
Shut up. Aya, toka nyumbani kwangu.
Sasa chagua moja. Niwe nakuja hapa kwako kwa ajili ya Clara au niwe nakuja kudai?
Kama nilivyokuambia shemeji, ni kwa sababu tu ya changamoto ndogo ndogo, wala hamna shida nyingine. Kwa hiyo jisikie amani, karibu sana nyumbani.
Mume wangu,
Babe.
maji tayari, twende ukaoge.
Okay. Basi shemeji, nipo ndani.
Aya, sawa, hamna shida sana.
Aya, jisikie amani, kuwa na uhuru kabisa. Sasa hivi tuko hapa,
Hamna shida.
si ndio?
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani.
Aya, Makija, mimi ngoja niende nikuache na mjengo wako. Niwahi kwangu, maana yule kivuruge akirudi tu akanikosa ni balaa.
Haya, wewe nenda mwana, ufike tu salama.
Aya, poa, bye.
Usiache kuja bwana, na wewe unakuja kuja, unaona nilivyochoka hivi.
Usijali shoga yangu.
Haya bwana.
Aya, poa.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.